Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais ametambua umuhimu wa huu mziki kwa vijana, na sisi tunamshukuru sana na tunafurahi sana na tunaahidi kwamba tunaenda kumentertain siku hiyo. Kama nilivyosema kwamba hautakuwa usiku wa siasa, siku hiyo ni usiku wa burudani 100%. Kwa hiyo no mara tumemwalika nani, mwanasiasa gani, kwa sababu viongozi wengi wa siasa watakuwepo, kama tulivyosema mawaziri watakuwepo, lakini hautakuwa usiku wa siasa, utakuwa ni usiku wa burudani 100%. Tunaenda kupiga burudani kwa heshima mbele ya Mheshimiwa Rais.
Yeah. Sugu, juzi kati kulikuwepo na tamasha kubwa la wasanii wa Kongwe, lakini Mheshimiwa Sugu hujaonekana pale, na wewe ni mmoja wa wasanii wakubwa sana ambao mlichonga barabara mpaka sasa hivi tunaona vijana wengi wanateleza tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Nini sababu ambazo zilikufanya wewe kutokuonekana kwenye tamasha la wasanii wa Kongwe?
Nilikuwa nimebanwa kidogo na mambo mengine ikiwemo maandalizi ya hiki kitu. Unajua hiki kitu sio kidogo, na vitu hivi vilikuwa vimekaribiana. Kufanya concert ambayo rais amekubali kuja, unatakiwa uwe committed. Unaponiona hapa saa nyingine nafanya kazi mpaka saa 9 8 usiku kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa, lakini haina shaka kwa sababu I believe lile tamasha ni la litakuwa kila mwaka. Kwa hiyo utaniona mwakani inshallah. Tulikuwa wote tulikuwa tunafahamu, tulikuwa aware na lile tukio, lakini siwezi kusemea wengine kwa nini hawakuwepo. Nimesema mimi kwa sababu sikuwepo. Natambua na walifanya kitu ambacho ndio almost kama hichi. Ni harakati zile zile la kuhakikisha kwamba hata sisi Wakongwe pia hatusahauliki. Na ndio maana nasema inshallah kama Mungu atasaidia, naamini ile itakuwa kila mwaka. Mwakani Mungu akitupa uzima mtaniona kwenye ile jukwaa. No, alafu una mix mambo na una mix mambo. Ile picha ilikuwa haihusiani na kitabu. Yeah, ile picha na picha nyingi sana za kwa ajili ya kuweka kwenye kitabu. Alafu kama ulivyoambiwa kwamba hichi kitabu ni kimeletewa reprint, sio kitabu kipya. Hichi kitabu kinazungumza maisha ya kuzaliwa mtaani, harakati za Ulaya, wapi kupambania maisha, harakati za game hapa na mpaka nilivyoingia bungeni. Kinaishia, nafikiri story zake zinaishia 2012 kwa kuandikwa. Kiliandikwa muda mrefu kidogo sababu naandika mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naandika kadri ninavyokumbuka. Ya, kuna kitabu kama ulivyoambiwa, mimi sasa hivi sio tu author, ni publisher pia. Kwa hiyo kuna kitabu kitafuata baada ya kitabu hiki. Na ndio maana tunataka tuweke highlight kwa sababu wabongo hawana tabia, hatuna, na mimi ni mbongo pia, hatuna tabia sana ya kusoma. Kwa hiyo kupitia hichi kitabu pia nataka kuhamasisha watu wawe na tabia za kusoma, hasa kusoma historia za watu ambao wamepita hatua fulani fulani kwenye maisha. Ukisoma historia zao zinaweza kukusaidia. Why mimi niliandika hichi kitabu? Sikuandika hichi kitabu ili nipate pesa. Niliandika hichi kitabu ili kuhamasisha, kushare story yangu na watu wengine ambao wanataka kukata tamaa kwenye maisha. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe maisha yangu yalibadilishwa na kitabu. Maisha yangu mimi yalibadilishwa na kitabu cha Russell Simmons. Mogul mmoja wa harakati za hip hop, mfanyabiashara wa harakati, producer, director, sijui nini wa ile iliyokuwa Def Jam Records. Nilikuwa wakati fulani niko Marekani, nafikiri mwaka 2000, 2001. Wakati naondoka kurudi Bongo, nikawahi kidogo airport. Kwa hiyo nikaanza kuzunguka kwenye maduka pale ya airport. Nikaingia duka la vitabu, nikakuta sasa kitabu kinavyokuwa kimetoka kipya, unajua wana ki front sana. Kwa hiyo nikaona picha ya Russell, kikanivutia kile kitabu, nikacheki, nikakinunua. Siku ya kwanza tu kimetoka. Nikapanda ndege na kile kitabu ambacho Russell Simmons ameelezea maisha yake. Toka nimepanda ndege, nimekuja Dubai, nimechange ndege, kuja kutua Dar es Salaam, ndio Sugu huyu mnayemwona mpaka leo. Yaani mentality yangu ilibadilika kwa ajili ya kusoma kitabu hiki kimoja. Kwa hiyo najua power ya kushare uzoefu, power ya kushare story na watu, na ndio maana niliandika hichi kitabu nikiamini kwa, na kweli kama nilivyosema kimetoka muda kidogo. Kwa hiyo watu wengi waliosoma, nao watu ambao wamesoma hichi kitabu wamerudi kwangu na kuniambia asante sana, kitabu chako kimetubadilisha. Kwa sababu mtu unaweza ukajiona kwamba umekwama, unatamani hata sijui ufanye nini, lakini ukisoma hichi kitabu ukifika chapter 6 ya 5 tu unaamka na unaona kwamba kama huyu mchizi alipitia haya, basi wacha na mimi nikomae nione. Kwa hiyo hamna picha ya jela mzee.
Mheshimiwa, sasa hivi ukiangalia vijana wanatoa ngoma, lakini ngoma zinafuatiliwa sana kuliko ngoma zenu ambazo wasanii wakubwa mlizifanya enzi hizo. Na juzi kati ulitoa ngoma inaitwa Taita. Ngoma yako mwitikio umekuwa mdogo sana. Nini siri hapo?
No, ni style tu, kwa sababu sasa hivi ni time ya digital. Sasa hivi ni time ya digital. Na digital ni kitu cha young ones. Mashabiki wangu mimi wana style tofauti, kupasiana WhatsApp. Mimi nina uhakika wao wanasema kwamba ngoma haijasogea, lakini mimi kwa vipimo vyangu mpaka napata courage ya kupiga concert, na uhakika kwamba ile ngoma imefanya vizuri, hasa ukizingatia kama nilivyosema, ile ngoma sikutoa kutafuta support fan base mpya. Ile ngoma nilitoa kwa wale wanaofuatiliaga page zangu za kwenye Insta throughout, watu Sugu toa ngoma. Kwa hiyo ile ngoma nilitoa kwa ajili ya kukidhi kiu ya mashabiki wangu, na naamini kwa 150% kiu ya mashabiki wangu niliikidhi kupitia ngoma ile, na nitakidhi tena kiu nitakapopata nafasi. Kwa hiyo hii style kwamba sasa hivi vijana ngoma zinakimbia, ndo mabadiliko, na ndio maana hata ukiangalia Jay-Z akitoa nyimbo sasa hizi unaweza ukakuta msanii wetu loko hapa mwingine star kama Diamond, unaweza kukuta anatoa nyimbo anakuwa na likes nyingi au hizo views nyingi kuliko Jay-Z. Haina maana kwamba Jay-Z is nothing. Binti yangu ana talent nyingi sana. Sasa sijui maka anacheza tennis, anapiga piano. It's too early kujua atapiki nini. Ukimuuliza mwenyewe anasema mimi nataka kuwa daktari. Kwa hiyo kwa sasa ni siwezi kusema, ana talent nyingi sana, mashallah, namshukuru Mungu. Ngoja tumuone anakuwa, tumuombee Mungu vile vipaji viwe positive katika ukuaji wake.
Swali la mwisho, hatuja kuona mheshimiwa kwenye tuzo bwana za TMA.
Nilikuwepo, labda sikutambuliwa.
Labda kwa nini tuzo hujapata mheshimiwa?
Hakuna tuzo kama hii tuzo ya tarehe 31. Naomba mnisupport, hii ndio tuzo sasa tarehe 31. Asante sana.
Haya Jongwe.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba. Yule Muni alivyotoka hapa mpaka unaziona kwamba kanyanyuka mpaka UK kule. Kule ndio kuna kina Snoop na nje kina Snoop uliona kule kina Wiz Alpha.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Bongo wengi tumependa tukienda studio tusimame tumeshika mic. Yo yo yo.
Lakini sio eti jeje o jeje, si kanyaga kanyaga, tunakanyaga nini sasa?
Huyu anasema yeye Alikiba yupo juu namba 1. Hawezi kushika namba 1 miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba 1 miaka 2000.
King
hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.